Mtazamaji wa Mpenja TV, tukiwa tunahesabu sekunde dakika kuelekea mchezo wa Tanzania dhidi ya Algeria, mchezo ambao unatoa tiketi ya kwenda kushiriki michuano ile ya AFCON, kwa maana tunatafuta nafasi kwa timu ya Tanzania kwenda kushiriki michuano ya AFCON. Nikasema sio mbaya, nikatafuta moja ya watu ambao wanafuatilia sana soka la magharibi, lakini pia wanafuatilia soka kwa ujumla. Niko na Gharib Mzinga hapa azungumze mawili matatu kuhusiana na mchezo huo, lakini pia atoe neno lake, nini Taifa Stars ikifanye ili iweze kufanya vizuri katika mchezo huo, lakini pia waingie kwa style gani. Naitwa Latifa mwana wa Nafi, niite shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Gharib, habari yako?
Alhamdulillah, nashukuru. Habari na wewe?
Mashallah.
Karibu sana, karibu sana kwenye Mpenja TV na kukaribisha kwa sababu mimi na experience sasa.
Asante.
Ya muda mrefu nimekuwa nikionekana kupitia kamera za Mpenja TV, kwa hiyo nakukaribisha wewe kama mpya.
Asante, nashukuru sana.
Asante, na mimi niko vizuri pia.
Sawa, tuongelee sasa mchezo wenyewe ambao leo ndio siku yake, umekuwa ukisubiriwa kwa muda mrefu sana. Taifa Stars inakutana na Tanzania, inakutana na Algeria. Mengi yameshazungumzwa. Technical, Taifa Stars inge vipi?
Kimsingi wanataka kuingia waingie kwa nidhamu kubwa. Nidhamu kubwa ya kushambulia, nidhamu kubwa ya kujilinda, kwa sababu wanaenda kucheza na taifa ambalo lina qualities, lina wachezaji ambao wame advance sana ukilinganisha na wachezaji wa Stars, sio? Kutokana na mazingira hayo lazima mheshimu mpinzani kwenye discipline na kujihami. Lakini ukiwa nyumbani katika mechi za kufuzu, unapokuwa nyumbani ndo sehemu yenye percentages kubwa ya wewe kupata at least matokeo ya ushindi, sio? Ili upate matokeo ya ushindi, maanake inabidi uende katika robo tatu ya mwisho kwa mpinzani kwenda kumfunga mabao na yeye. Kwa hiyo kipindi ambacho unawaheshimu wapinzani, wana quality, wanaweza kukuadhibu, wakati huo ujue kuwa ni mchezo muhimu ambao wewe ni lazima ushinde, kwa sababu Algeria akifungwa Tanzania sio story kubwa, sio? Algeria akipata sare inakuwa amepata alama moja, Stars kapoteza alama mbili. Stars akifungwa inakuwa amepoteza alama tatu muhimu, kwa sababu kwenye hatua ya makundi unataka kuvuka, at least michezo ya nyumbani ushinde michezo yote. Of course unaweza ukaenda hata kama hujashinda kwenye michezo ya nyumbani baadhi, lakini kujiwekea mazingira rafiki inabidi ushinde katika mechi zako za nyumbani. Sasa hakuna haja kuchagua mpinzani. Yaani kwa level ya Tanzania na level ya Algeria hamna haja kuchagua kwamba tumsubiri Uganda, tumsubiri Niger. No, anayekuja mbele yeyote, hata kama angekuwa wale Senegal ambao ni mabingwa wa AFCON, still ungesema Stars wanahitaji kupata alama tatu. Kwa hiyo hata katika mchezo huu Stars ni favorite kwanza kutokana na home advantage, na amekuwa na performance nzuri dhidi ya Algeria, hajapoteza hapa miaka hivi karibuni, sio? Kwa hiyo ahakikishe anaibana mbavu Algeria hapa, achukue alama tatu ili mradi kujiweka katika mazingira rafiki.
Kwa mchezo ambao umepita kwa Taifa Stars, na imani utakuwa umeona yale makosa ambayo waliyafanya, wasahihishe upande gani kuhakikisha kwamba yale makosa waliyofanya kule dhidi ya Niger wasiyafanye katika mchezo wa leo?
Discipline nzuri iwepo kwenye safu ya ulinzi. Siku ile timu ilicheza vizuri sana, cheza vizuri, lakini kulikuwa kuna mistake ambazo zilitokea. Hata lile goli ambalo limefungwa ilikuwa ni mistake ya ulinzi, kama walijisahau hivi, mpaka Daniel Sosa ambaye alifunga lile bao alipita nyuma ya migongo, mlinzi mmoja yuko mbele, mlinzi mmoja yuko nyuma, Dickson Job akafanikiwa kuwa kwanza yeye kuupata mpira. Kwa hiyo hautaki kujisahau. Bad luck, unakutana na mpinzani kama Algeria, mpinzani ambaye ana aina ya washambuliaji ambao hawahitaji makosa mengi kukuadhibu, na wanajua intensity ya hii mechi kwamba hii mechi ni kubwa, hii mechi Algeria hawatatengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo wana matumizi makubwa ya nafasi kwamba tutakapopata nafasi moja hiyo hiyo tuitumie, kwa sababu hatujui kuhusu nafasi zinazokuja mbele kama tutapata nyingine ama hatupati nyingine. Na wanachezaji wa sampuli hiyo, Slimani Islam ni striker ambaye top scorer of all time wa Algeria, mabao 40. Ana uwezo mkubwa wa kufunga mabao ya kichwa, ndio strength yake kubwa, uwezo wa kufunga mabao ya kichwa. Na tunafahamu mpira wa Tanzania, hata ukifanya research ya ligi kuu, magoli mengi ambayo yanafungwa ni magoli ya crosses, set pieces nyingi ndio zinakuwa zinawashinda walinzi wetu. Lakini miongoni mwa walinzi ambao at least kwa taifa la Tanzania tunajivunia wana wastani mzuri wa kucheza mipira ya kichwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia Dickson Job ambao walikuwepo katika mchezo uliopita. Kwa hiyo naona walikuwa wanajaribu kuclear mipira mingi sana ya juu. Kwa hiyo natarajia katika mchezo huu waongeze ufanisi wa kucheza aina hiyo ya mipira ya juu kwa ajili ya kumfanya Slimani Islam na washambuliaji wengine wa Algeria ambao watakuwa ndani ya box wasije wakaathiri. Level ya wachezaji wa Algeria wana uwezo Wakakuadhibu when it comes unawapa cross mbili tatu zinaenda kwenye kichwa chao, ni rahisi sana kukuadhibu. Kwa hiyo safu ya ulinzi inatakiwa kuwa imara sana, wasifanye makosa. Sina shaka sana na safu ya ushambuliaji, imekuwa na tabia ya kufunga sasa hivi wanafunga. Good luck kuongezeka kwa George Mpole ambaye alifunga pia katika mchezo wa mwisho na yuko fit. Mbwana Samatta yuko vizuri. Kumbukumbu ya mwisho alivyokuja hapa Algeria aliwafunga bao moja na mwenyewe aliwahi kuthibitisha goli lake bora ambalo amewahi kufunga ni lile goli ambalo alifunga Algeria. Elias Maguri alitangulia bao la kwanza la kichwa, Samatta bao la pili alichop kwa mlinda lango kulikuwa kuna walinzi wawili wako mbele. Akafunga lile bao, ingawa baadaye alikuja kusawazisha kupitia Slimani Islam. Na Islam alifunga mabao ya chini, hakufunga la kichwa siku ile. Sasa kwenye mazingira haya naamini bado tuna nguvu ya kuweza kushambulia kwenye safu yao ya ulinzi tukawa disturb na tukaweza kuwafunga, kwa sababu wamekuwa wakicommit pia makosa. Fomu yao sio nzuri ya siku za hivi karibuni, kuanzia kwenye performance ya AFCON. Sehemu pekee ambayo walikuwa na performance nzuri kwenye siku za hivi karibuni ilikuwa ni kwenye FIFA Arab Cup mwezi Disemba mwaka jana, na walichukua ubingwa wakiwafunga Tunisia. Lakini baada ya pale ukiangalia fomu yao kwenye AFCON haikuwa nzuri, waliruhusu mabao mawili dhidi ya Sierra Leone, miongoni mwa mataifa ambayo ndio yamechupukia sasa hivi katika mpira. Level ya Sierra Leone na Algeria ni mbili tofauti. Wakaruhusu mabao mengi, nafikiri manne kama sikosei, dhidi ya Ivory Coast, sio? Kwenye mchezo dhidi ya Cameroon wakaruhusu mabao mawili, mchezo ambao walicheza nyumbani. Mchezo wa kwanza walishinda wao, mchezo ambao wamecheza nyumbani wakaruhusu mabao mawili. Mchezo dhidi ya Uganda ni mwenyewe tu Faruk Mia alishindwa kuconvert ile penalty, lakini ilikuwa ni chance ya wao Uganda kuweza kuandika bao. So Algeria nao kumbe kwenye safu yao ya ulinzi kuna makosa wanayofanya ambao wanaweza kuadhibiwa. Ndio advantage ambayo Stars pia wako nayo.
Wengi wanamhesabu kama Mahrez ndiye mchezaji hatari sana ndani ya kikosi cha Algeria. Hayupo leo hii, unaweza kusaidia wachezaji wengine ambao Taifa Stars inabidi wawe nao macho kwa macho.
Algeria wana wachezaji wengi wazuri. Riyad Mahrez sio hatari zaidi kiasi kwamba akikosekana bado timu haiwezi kupata matokeo. Hapana. Tumemwona hata kwenye AFCON alikuwepo and still timu haikuwa na performance nzuri, na miongoni mwa wachezaji ambao hawakuwa na performance nzuri individual pamoja na yeye, sio? Mchezaji hatari zaidi kwenye kikosi cha Algeria ni Slimane Islam ambaye namba zake zinathibitisha juu ya ubora wake. Wakati mwingine ana score hata kipindi ambacho Riyad hayupo kwenye kikosi. Mchezaji wa kumchunga zaidi ukiacha Slimane Islam ni Yusuf Belaili ambaye anacheza kwenye nafasi ambayo pengine angeweza kucheza Riyad Mahrez. Na Belaili alifunga katika game dhidi ya Cranes dhidi ya Uganda ambayo ilichezwa Algeria. Upande wa kulia wana Rachid Ghezzal ambaye anacheza Besiktas ya Uturuki. Naye ni mzuri sana, anaweza kuifanya kazi ambayo Riyad Mahrez anaweza kuifanya pia. Mzuri kwenye V passes, mzuri katika cross. Na ukiangalia namna ambavyo Algeria wanacheza katika mchezo wa mwisho ambao walicheza na The Cranes Uganda, walikuwa wanatumia zaidi yao mawingers. Wingers kwa maana ya Rachid Ghezzal, kwa maana ya Yusuf Belaili, wanapiga crosses za kutosha kwa sababu wanajua kuna Slimani yuko mbele, lakini pia kuna Ismail Bennacer ambaye naye ni mzuri pia kwenye kufunga, mchezaji kiungo wa AC Milan ambaye ana uwezo kusogea katika box akakutengenezea hatari pia. Kwa hiyo uwepo hawa watu wawili unapiga more crosses, maana ni rahisi kuweza kukuadhibu. Lakini Belaili alifunga goli akitiririka kutoka pembeni upande wa kushoto ambao anacheza Kevin Kizito, yule fullback wa Vipers wa Uganda. Anacheza upande wa kulia, alimchukua akaingia ndani na akashoot mpira ukaingia kambani. Ilikuwa ni goli lake binafsi, yani ni uwezo binafsi, akaenda kuamua kufunga goli la namna ile. Kwa hiyo Yusuf Belaili anaweza kuifanya hiyo kazi, Rachid Ghezzal anaweza kuifanya hiyo kazi, lakini Slimane Islam ndio mchezaji ambaye kwangu mimi namuogopa zaidi pengine kuliko Riyad katika mechi hii.
Chagua kati ya haya mambo ambayo nitakutajia. Taifa Stars tunatoboa au tumwachie Mungu?
Tunatoboa.
Asante.
Asante sana.
Taifa Stars tunatoboa ni maneno ya Gharib Mzinga haya akisema kwamba Taifa Stars tunatoboa. Naitwa Latifa Mwana Anafi, niite shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.